MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Tumependelea kwanza tuongelee hali za Waarabu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja na kutumilizwa, ili tuone ni neema kubwa kiasi gani Allah kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu kiujumla na hasa kwa Waarabu. Na katika mambo ambayo kwamba tumeagusia jana kueleza hali ni namna gani zilikuwa ni mbaya zaidi kwa Waarabu, ndo maana Allah tabaraka wa taala akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ni neema kubwa kwao. Ndo Allah sema, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Allah amewaneemesha waumini pindi alipomtumiliza mtume kutokamana na nafsi yao, kutokamana na wao. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni binadamu kama wao. Ni neema kubwa kwa sababu hali waliokuwa wanaishi ni zaidi ya wanyama wanavyokuwa wanaishi. Na katika tabia ama maadili mabaya waliokuwa nao Waarabu ni kule wao kuwa ni wenye kuwazika watoto wa kike baada tu ya kuzaliwa, au mtoto ikiwa amefikisha umri miaka 6, 5 wanamzika. Wengine baada ya kuzaliwa moja kwa moja mtoto wa kike yuwazikwa akiwa hai, kwa sababu hao walikuwa wana maamuzi ya moja kwa moja. Lakini wale ambao kwamba wanawasubiria mpaka mtoto labda anafikisha miaka 3, 4, ni kwa sababu ilikuwa wanajaribu kuvumilia kuishi na wao pamoja na aibu wanazozipata, lakini baadaye uvumilivu ukiwashinda ndo wanawazika wakiwa hai, hata kama ni watoto washakuwa matured. Na natumai jana tulieleza ni kwa sababu gani watoto wa kike walikuwa wakizikwa. Sababu ya kwanza, walikuwa wanawazika watoto wa kike khashyat alfaqri, kuogopea ufakiri. Kwa sababu mara nyingi mtoto wa kike hatoki kutafuta bali yaletewa, lakini mtoto wa kiume yatafuta. Na pia mtoto wa kike ikija vita, na mara nyingi Waarabu ilikuwa wanapigana ovyo ovyo biatfahil asbab, yani kwa sababu zisizokuwa na msingi. Sasa mtoto wa kike hawezi nusha upanga wala hawezi panda farasi akamkontrol katika vita vizuri. Ndio maana Waarabu wakaona mtoto wa kike hana faida, mtoto wa kiume ndio mwenye faida, ndio maana wanawazika. Na sababu ya pili, walikuwa wanamuoa mtoto wa kike khawful ar, kuogopea aibu. Wanaona ni aibu. Kwa nini ni aibu? Kwa sababu watoto wa kike wakati huo ilikuwa wanatumika kama bidhaa, hawatumiki kama watu. Kila mmoja atekeleza shahawa yake na matamanio yake kwa mtoto wa kike wakati wowote anapotaka. Na sababu ya tatu ilikuwa wakiogopea mtoto wa kike wakimzika akiwa hai na kummaliza kwa haraka, kwa kuogopea mapungufu fulani ya kimaumbile, au huyu mtoto atakuja kuingiliwa ama kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine yoyote, na katika kizazi chetu kipatikane mtu ambaye kwamba si rangi yetu. Kwa sababu Waarabu walikuwa wanatanguliza sana ukabila, wanatanguliza sana ukabila. Ndio ukapata mtu wa kabila hii akipiga fujo kusema kwamba wale wa kabila nyingine wamenipiga, hata kama labda huyu ndo amekosea, lakini maadamu ni mtu wetu ametushtakia kwamba wewe umemdhulumu, umempiga, hawaulizi sababu. Wao ilikuwa wakitanguliza kabila letu, mtu wetu, familia yetu, na vita vinaanza, watu wanapigana. Bali walikuwa na kaida na formula, wanasema man lam yadhlimi nnasa yudhlami, yoyote asiyedhulumu watu anadhulumiwa.
Ili usalimike kudhulumiwa, basi kuwa wa mwanzo wa kudhulumu ndo hautadhulumiwa. Lakini ukiwa haujadhulumu, basi jiandae kudhulumiwa. Na sababu ya mwisho iliyowapelekea waue watoto wa kike na wawamalize, subhana malik al-Quddus, ni kule wao kuwa na itikadi na imani kwamba watoto wa kike ni watoto wa Allah, na sisi binadamu hatufai kuwa na watoto wa kike. Ndio maana wao walikuwa wanaamini kwamba malaika ni watoto wa kike wa nani? Wa Allah. Ndio Allah katika Suratul Najm akasema, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha, hakika wale wasioamini siku ya Kiyama wanawaita malaika majina ya kike. Bali Allah asema tena katika Qur'an, fa asfakum rabbukum bilbanina, munamsifu Mola wenu kwamba ana watoto. Wattakhadha min almalaikati inatha, na amewafanya kwamba malaika ni watoto wake wa kike. Watoto wa kike wa Allah ni malaika. Na huyu binadamu subhanallah amepata ujasiri wa kudai kwamba Allah ana watoto wa kike na watoto wa kike wa Allah ni malaika. Lakini huyu binadamu ambao kwamba yeye ndo anastahiki awe na mtoto, yeye akipewa bishara kwamba ana mtoto wa kike yuona kwa upande wake ni aibu, lakini hapo hapo yuko tayari kumnasibishia Allah kitu ambacho kwamba kwa upande wake yuona ni aibu. Mnanielewa? Yaani yeye binadamu ana sifa ya kuzaa na kuzaliwa, hii ni sifa yuko nao. Pamoja na kuwa yuko na sifa ya kuzaa na kuzaliwa, lakini akipewa bishara amepata mtoto wa kike yuona ni aibu kwake. Allah ambaye kwamba lam yalid wa lam yulad, hana sifa ya kuzaa wala kuzaliwa, wao wakapata ujasiri kunasibisha watoto wa kike wa Allah ni malaika. Ndio Allah akasema alakumu dhakaru wa lahul untha, nyinyi munataka waume na yeye ndo mnamnasibishia wake. Bal Allah akasema tena tilka idhan qismatun dhiza, hicho ni kigawanyo cha dhulma. Na subhanallah, sasa mimi nikuwaulizeni nyinyi, naomba munijibu bila ya kufikiria, yani bila wasiwasi. Je, malaika ni wanaume ama ni wanawake? Nijibuni, je, wana malaika ni wanaume ama ni wanawake? Hata hapo kwa online pia wanaweza tujibu. Je, malaika ni wanaume ama ni wanawake? Abu Ibrahim, malaika ni wanaume ama ni wanawake? Hapana. Sasa hapana ndo jibu lipi? Si wanaume wala si wanawake. Si wanaume wala si wanawake. Lakini mbona hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza malaika wanaokujia, hadithi zote maelezo kwamba wanakuja kwa maumbile ya wanaume. Hata hadithi ya Umar bin Khattab asema kunna julusan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Tulikuwa siku miongoni mwa siku tumeketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twasoma, akatokezea mtu ambaye kwamba nywele zake ni nyeusi kikweli kweli, mpaka nywele zake zimeonekana, inamaanisha huyu ni mwanamke au ni mwanamume? Nywele zake zimeonekana, inamaanisha huyu mtu mpaka kumkujia Mtume aliyekuwa nywele zake zaonekana akaketi mbele ya Mtume, ni mwanamume ama ni mwanamke? Kisha akasema amevaa nguo nyeupe zaidi na nywele zake ni nyeusi zaidi, hakuna mtu yomjua hapa. Na pamoja na kuwa ni mgeni, vile alivyokuwa msafi huwezi amini kama yeye ni msafiri, labda ametoka mbali. Ni mtu hapa hapa. Kama ametoka mbali lazima angekuwa na vumbi vumbi, kwa sababu watu walikuwa wanasafiri na kipando, hawasafiri na Land Cruiser aliyakuwa amefungua AC. Wanasafiri na farasi na ngamia na miguu, si ndio? Sasa hadithi zote zimekuja kwamba malaika wanakuja kwa umbile la kiume. Walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dar'a, na wale malaika waliomkujia Nabii Allah Lut walikuwa ni vijana wanaume mahansam, mpaka habari zikawafikishiwa wale watu kwamba leo kumekuja ma HB wazuri kushinda hao mliowazoea.
Jamaa akasema kwamba tulikuambia Lut, hatutaki upokee watu wageni wageni hapa, na tulikubaliana sitaki aje mgeni, wewe umewaleta, kwa hivyo sisi tulaumu, sisi tunataka tudili na wao. Lut akamwambia wanawake wako, kwa nini mnawakimbilia hawa? Bimaana hawa walikuwa wanaume, si ndio? Sasa je, wanaika ni mwanamume au ni mwanamke? Jawabu zuri kabisa ni kusema Allahu aalam. Hiyo ndio jawabu zuri, Allahu aalam. Useme mwanamke wala useme mwanamume, Allahu aalam. Kwa sababu mwanamke anahitajia mwanamume na mwanamume anahitajia mwanamke, si ndio? Na malaika hawazai pia wao, Allah amewaumba hivyo, Allahu aalam. Hawana matamanio wala hawana shahwa, sawa? Kwa hiyo ni bora useme Allahu aalam. Lakini leo utapata vijana wengi wanaamini kwamba malaika ni wanawake, wanaamini. Si wanaamini kwa kusema wala si wanaamini kwa kuitakidi, wanaamini tu kwa kuwa wao hawaoni sifa nzuri ya kumsifu demu wao isipokuwa kumwambia umeumbika kama malaika. Wewe ulimuona lini malaika mpaka ukaambia mwanamke ameumbika kama malaika? Na ukidai kwamba wamsifu vile kwa sababu waamini kwamba malaika ni wazuri, ndio malaika ni wazuri. Ndio ukaona hata wale wanawake wa Nabii Allah Yusuf walipomwona Yusuf wapendeza, walisema huyu si binadamu, huyu ni malaika. Afadhali wale walimfananisha Yusuf na malaika kwa sababu yapendeza. Oh, onaje leo Kasim yule gushodo wako akwambie bana, mashallah umependeza kama malaika, si utamkunjia t-shirt shati vizuri, umwambie mbona unanisifu sifa za wanawake, si ndio? Lakini ishazoeleka kwamba hizi sifa mara nyingi zinapelekwa kwa wanaume, kwa wanawake. Umeumbika kama malaika, tena umeongezea sili, sinywi, sinyi, silali. Ikiwa una hayo yote, basi wewe si binadamu wala si jini, hata pia si mnyama, si ndio? Kwa hiyo wao walikuwa pia wanaua wanawake kwa sababu ya kuogopea au kwa kule kudhania kwamba wanawake ni watoto wa kike wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pamoja na hivyo, ile nature na fitra ya ubinadamu ilikuwa iko kwa watu hawa. Hao Waarabu pia kuna baadhi yao walikuwa wanachukia hivyo vitendo vya kuweza kudhulumiwa watoto wa kike na kuzikwa wakiwa hai. Ndo kuna baadhi yao walikuwa wao kabla baba amzike mtoto wake wa kike, wanakuja wanamwambia, bwana, ikiwa unataka kumzika mimi niko tayari nikulipe pesa uniuzie mtoto wako, lakini usimzike. Niuzie mtoto wako lakini usimzike. Na yokubali yomuuza binti yake, huyu mtu yuamlea binti akiwa machua akiwa vizuri, sasa yompatia khiari, wataka kurudi kwa babako, babako ni fulani, wataka kubaki na mimi, utabaki na mimi. Ndio ukaona pamoja na hii hali iliyokuwa, ndo wengine waliweza kuwa wakubwa na wakazaa, yani wanawake walikuwa wakubwa na wakazaa, walisalimika na kufanywa mambo kama haya. Yani baba waenda wachimba kaburi, mtoto kusaidia, kiu kimekupata kwa kuchimba lile kaburi, yeye ndio akuletea glasi ya maji, baba kunywa, mchanga imeingia kwa ndevu, yeye ndio kutoa, ya kupanguza, kisha ukimaliza wamsukuma yeye ndani, wamzika akiwa hai. Unaona ni namna gani ikiwa mtu hafati dini anakuwa na unyama kiasi gani. Haya yote tunaeleza ili watu wajue ni namna gani Mtume amekuja kuwapatia watu maadili mazuri na tabia nzuri na mwenendo mzuri wa maisha. Ndio nikawaambieni kwamba Uislamu siku zote umeendana sawa na maisha yako. Dhalika dinul qayyim, hii ni dini ambayo kwamba imenyoka na inaendana na maisha yako vile ilivyo, kwa sababu Allah ndo amekuletea dini hii na yeye ndo amekuumba. Kwa hiyo amejua ni kitu gani akikiweka katika sheria ya dini yake itaenda sambamba na maisha yako na hali yako. Tuko pamoja? Sasa tunaendelea kuongelea Subhana Malikil Qudus, tunaendelea kuongea. Tumesema kwamba tunataka leo tuone hao wanawake katika zama hizo kabla ya Uislamu ilikuwa wanafanywaje. Wakati huo kabla Uislamu ilikuwa kuna tofauti, kuna picha nyingi za uzinifu, bali ilikuwa baba yuamlazimisha binti yake afanye uzinifu. Yani baba ndo agent wa kumchagulia binti yake atazini na nani leo na kesho atazini na nani.
Si leo kuna maagent wa kuwatafutia mabosi wale mabwenene, watoto wa kike wazuri wazuri, mabinti wadogo wadogo, si ndio? Maagent. Acha tu, kuna msemo fulani nimefikiria Kiswahili lakini nahofia nikisema hapa. Wanasema kwamba biashara pekee ambayo kwamba unanunua kisha unamwachia mwenyewe ni biashara hii. Umeelewa? Hiyo ndio biashara pekee ambayo kwamba wewe unanunua unalipia pesa alafu baadaye mwenyewe urudi nao nyumbani. Sasa wazazi, mababa, ilikuwa uko tayari kujua bosi fulani, mtu fulani yuko na pesa, waambie binti yake nenda kule. Na binti akikataa yuwalazimishwa, ataadhibiwa aende kule. Sasa angalieni Uislamu ukaja, Allah akasema katika Qur'an, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtaghu arada alhayati ad-dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Na msiwalazimishe mabinti zenu kwa kufanya ukahaba, kwa kujiuza. Kuna msemo fulani la hawla wala quwwata illa billah. Acha tusiseme. Nitamwambia Yasin nikikutana Yasin. Msiwalazimishe mabinti yenu kufanya nini? Ukahaba. Wakiwa wametaka kujihifadhi wao kwa malengo ya kujenga akhera yao na kufanya matendo mazuri. Na yote aliyemlazimisha binti yake kufanya ukahaba kisha baadaye akarudi kwa Allah akajutia akaomba msamaha, basi Allah ni mwingi wa kumsamehe. Wewe wafikiria vipi ikiwa imefikia wakati baba yuamconvince binti yake afanye ukahaba? If I can't convince them, I confuse them. Si ndio? Wanahimizwa kufanya ukahaba. Sasa Aisha radhiallahu anha anaeleza ni namna gani kabla Uislamu wanawake walikuwa wanafanywa. Kitu cha kwanza ameelezea ndoa kabla Uislamu. Ndoa ilikuwaje? Ndoa aina nne. Aina ngapi? Nne. Ili hawa mabinti wa Kiislamu na madada wa Kiislamu na madada zetu kiubinadamu waone ni namna gani Uislamu haukuja kumkandamiza mwanamke, umekuja kumpatia hadhi na kumkirimu zaidi mwanamke. Nikaha ya kwanza ilikuwa nikahu nasi liyawm, ni ndoa kama vile ndoa za watu saa hizi zilivyo. Yakhtubu rajul ila rajuli waliyatahu au ibnatahu fayasduquha thumma yankihuha. Ilikuwa mtu anamposa mwanamume kwa walii wa yule binti, mwanamume anatoa posa kwa walii wa yule binti, kisha anamtolea mahari, kisha anafanyaje? Anamuoa. Wanasema kwamba Mayahudi walikuwa wakiozana kwa uzuri na Manasara walikuwa wakiozana kwa ngwenje, kwa hela, na Waislamu walikuwa wakiozana kwa dini na tabia, na washirikina walikuwa wakiozana kwa ukabila. Leo Waislamu wanaozana kwa nini? Kwa dini na tabia ama kwa mfuko? Wanasema idha khatabna ghani, idha khataba al-ghaniyu banata qaumin raqasna min al-masarrati wal-bishara wa in jaa al-faqiru liyakhtuba banata qaumin dhahabna ila salati al-istikhara. Yani tajiri akija kuposa, basi wanawake wana dance kwa raha, mtu mwenye ngwenje zake amekuja amenipo. Lakini njoo wewe maskini, hautaambua tukutaki, lakini utaambua naenda swali salatul istikhara. Kisha baadaye nimeswali salatul istikhara nimeona hamna kheri. Kumbe si hata hamna kheri, hamna ngwenje, hamna hela. Na mimi nasikitika sana kujua kwamba hapa Nairobi kuna mabinti wengi wa Kiislamu wameolewa na Wakristo. Wengi wengi sana. Na akija maskini yuambua ana pesa, akija tajiri hata mpotea huo yuambua inshallah Mungu atamuongoza. Mungu yuweza kuongoza lakini hawezi kutajirisha. Kwa nini yule maskini aambiwi inshallah Mungu atamtajirisha? Ndo mshairi akasema Waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba, gari, bajaji, wakijua hata wewe, ila mimi sikitaji. 500,000 milioni mahari ya mshwari, kwani haya myaoni mahari, nyumba, gari, 500 mfukoni yaibua hatari. Yaani uko na 500, ukiwa na 500 inalingana na tiketi yako ni kiasi gani, ndio utajulikana washuka stage gani. Tuko pamoja? Tiketi yako ikiwa kubwa, stage yako inakuwa ya mbali zaidi, lakini ikiwa kidogo utashukia hapa hapa town tu ukitoka Rongai. Tunaelewana? Sasa alhamdulillah, nikaa ya kwanza ilikuwa ni nikaa ya kisheria mzuri kabisa. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Mtume na mamake walioana kwa nikaa nzuri. Hata Abu Sufyan alipoulizwa huyu anayedai utume nasaba yake ikoje, akamwambia nasaba yake ni mzuri na ni mtoto aliyopatikana ndani ya ndoa. Kwa hii nikaha ya sawa ya kwanza. Lakini nikaa ya pili, Aisha radhiallahu anha anatueleza nikaa ya pili, wa nikahun akhar kana ar-rajulu yaqulu limra'atihi idha taharat min tumthiha arsili ila fulan fastabdhi'i minhu. Yani ilikuwa mume yoambia mke wake, ukitahirika na siku zako za kuchukua mshahara, ukimaliza kupokea mshahara wako basi mimi nakutuma nenda kwa mtu fulani, huyo mtu amalize afanye acheze ile game yetu tunaocheza kawaida. Ni mke wake. Ndio mimi nikasema wanawake wakati huo kabla Uislamu ilikuwa wakichukuliwa kama bidhaa, hawachukuliwi kama mtu wa kawaida. Ndio mume yomtuma mke wake ambaye, bana, mimi nimekuamrisha ukimaliza kuchukua mishahara yako, kama ni siku 7, ni siku 5, ni siku 6, ni siku 1, ni siku 2, mshahara ukimaliza kupokea, basi fanya bidii ufanyeje? Uende kwa fulani na huyo fulani astarehe na wewe. Sawa? Na huyu mume wayataziluha zawjuha, anaketi mbali, mume anaketi mbali na mke wake, anamtenga mke wake. Wala yamusuha abadan hatta yatabayyana hamlaha, na huyu mume hamgusi mke wake. Nikisema hamgusi, si kwa maana hamgusi na mkono, hamgusi, sawa? Hamgusi mke wake mpaka ibainike kwamba ile game ilivyochezwa, huyu jamaa ashakuja na moja bila, bao imeingia. Sawa? Ikiwa bao imeingia, sasa hapo alhamdulillah wanakuwa wanaelewana, na mwanamume anampenda zaidi mke wake, pamoja na kuwa hiyo bao yojifakhiri nayo, lakini striker alikuwa mwingine. Tuko pamoja? Alifunga huo bao mwingine, lakini yeye ndo amejifakhiri nayo. Fa idha tabayyana hamlaha asabaha zawjuha, ikibainika kwamba amepata ujauzito, basi mume wake ndo anampenda zaidi. Na hao wanaume wanaofanya hivi, wa inma yafaluna dhalika raghbatan fi nijabati alwalad, wanafanya hivi ili wapate mtoto. Wameketi na yeye hajapata mtoto, hajapata mtoto, hajapata mtoto. Sasa ambaye sikia hivi, mimi bana shepe langu nimejaribu kulima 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 na palilia, lakini mbegu haimei. Sasa fanya hivi, nenda kwa mtu fulani alime, alafu mimi nitapalilia alichokilima, biidhnillah kitamea. Tuko pamoja? Sasa angalieni, takhayalu anna rajulan yafqudu muru'atahu wa ghiratahu fayarsilu zawjatahu ila hadha alfi'l alshani. Mtu anakosa murua yake, yani ile heshima na utu anaukosa, anamtuma mke wake nenda kwa fulani afanye shughuli hiyo, na yule akifanya kama haijafungwa bao na jamaa hajagonga neti, ametoa out akagonga bimu, basi atatafuta mwingine ambaye kwamba atagonga neti. Kwa hiyo huyu mke mmoja mpaka apate capital D yaweza kuwa ashashughulikiwa na wanaume kadhaa, ndo amekuja amepata capital D. Tuko pamoja? Angalieni wanawake walivyokuwa wanafanywa. Hii ndio ilikuwa wakifanywa hivi wanawake kama bidhaa, hawana thamani kabisa. Wa nikahun akhar, na nikaa ya tatu ilikuwa ni gani? Yajtami'u ar-rahtu ma duna al-ashra, Walikuwa wanakusanyika wanaume kuanzia 1 mpaka chini ya 10, yani 9 kurudi chini. Wanaume 5, 7, 6, wanaume wanakusanyika. Fayadkhuluna ala almar'ati kullihim, wao hao wote wanamwingilia mwanamke huyu mmoja, kila mmoja na zamu yake. We leo deal naye vizuri, kesho zamu yangu, kesho inayofuata zamu ya mwingine. Kila mmoja na wakati wake kudili naye, kwa sababu ni bidhaa. Sasa hajachukuliwa kama binadamu, mchukuliwa kama bidhaa, kila mmoja yuweza itumia anavyotaka. Fa idha hamalat wa wada'at wa yamurru 'alayha layalin ba'da an tadha hamlaha, akibeba ujauzito baada ya kuingiliwa na wanaume hawa wote na ikamalizika masiku baada ya kuzaa, sasa arsalat ilayhim, huyu mwanamke sasa yuwaita wale wanaume wote waliomwingilia, wanaume wote waliomwingilia. Falam yastati' rajulun minhum an yamtani, hakuna mtu yoyote wakataa kumuitikia huyu mwanamke, wote lazima watakuja baada ya kuitwa, si ndio? Hata mpaka wanakusanyika wote kwa huyu mwanamke. Kisha huyu mwanamke anawaambia kad araftum alladhi kana min amrikum, munajua nyinyi mumenifanya nini mimi, munajua nyinyi mumenilima kiasi gani nyote. Wakad waladtu, na mimi nimeshazaa. Sasa huyu aliyelimwa huyu ndo sasa anachagua katika wale wanaume yule anayempenda zaidi, yule anayempenda zaidi ndo anamwambia huyu sasa mtoto ni wako. Sio mnasibishia ni wako kwa sababu anayakini ni wake. Siku hizo ilikuwa hakuna ile kidude cha kutia mkojo unapima ujauzito ili ujue siku gani iliingia bao. Ilikuwa hakuna vitu kama hivyo. Sawa. Sasa ilikuwa anakusanya wote, anayempenda zaidi ndo anamwambia huyu mtoto ni wako. Tusammi man ahabbat bismihi, anamuita yule ambaye kwamba amependa jina lake, yani yule mume aliyempenda, anamwambia huyu mtoto wako. Fayalhaqu bihi waladaha la yastati an yamtania minhu arrajul, yeye ndo anamnasibishia yule mwanamume, anamtegemezea yule mwanamume mtoto wake, na huyo mwanamume aliyetegemezewa huyo mtoto hakatai, yokubali. Afanyeje? Hakatai. Sasa naulizeni swali, kweli huyu mwanamke alikuwa na hadhi wakati huu? Leo dini yetu imekuja kumheshimu mwanamke na kumkirimu na kumwambia ajistiri. Wewe angalia sehemu yoyote yoyote yoyote, experience. Ukienda hotelini, ukienda makampunini, ukienda sehemu yoyote ya biashara, huwa wanaokuhudumia sana ni wanaume ama ni wanawake? Kwa nini wasema wanaume? Hakuna wanaume ha? Kwa sababu wengine hawaendi kula, wengine wanaenda kutia nuru macho, si ndio? Tena utapata sharti yakiwa usije na mabuibui yako hapa na manikabu yako, lazima uvae uniform iliyokuwa hapa. Wanasingizia ni uniform, lakini kumbe kuna mengine. Lazima uwe smart, lazima umvutie mteja. Sasa hata ukiangalia advertisement na kila kitu kinacho shehe, sabuni ikiwekwa picha ya mwanamke juu ya sabuni inamaanisha nini? Je, kuna maana pale labda una sabuni inafungamana na mwanamke au ile picha inawekwa kwa sababu gani? Kuna wengine tu wakiangalia tu ile picha ile kwa pale wasikia waoni, kuna vitu tayari vishaanza kuvibrate katika mwili, si ndio? Sasa jiulize swali, sasa mwanamke mpaka saa hii pia yotumika kama bidhaa. Kila kitu kinachotangazwa mwanamke. Hata ukipita pale town utaona mwanamke ikiwa unakuja hivi imewekwa sijui ni mafuta gani ya kujipaka kwa mwili, yuko uchi kabisa, amewekwa pale ili akutangazie wewe kwamba mafuta mashallah smart. Kwani mafuta ni smart akipaka tu mwanamke ama pia mwanamume? Mbona hajaikwa dume pale? Mnanielewa ama mnielewi? Kuonesha kwamba mwanamke amefanywa ni bidhaa ya kutumika, lakini Uislamu umemkirimu zaidi mwanamke. Na mwisho kabisa ni kaya nne kuonesha kwamba mwanamke ilikuwa imedharaulika kabla ya Uislamu. Yajtamiu an-nasu al-kathiru fayadkhuluna ala al-mar'a, wanakusanyika watu wengi wanamuingilia huyu mwanamke. Kuna baadhi ya watu walimuuliza Imam Abu Hanifa alayhi rahmatullah, wakamuuliza kwa nini mwanamume yuruhusiwa kuoa wanawake hadi wanne, lakini mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanaume Wanne. Leo kuna wanawake wanapata ujasiri wanasema that men can do, women can do better, si ndio? Kile ambacho mwanaume anaweza kifanya, basi mwanamke anaweza kufanya zaidi. Bi maana wewe ukioa wanne na yeye anaweza olewa na wanaume wanne. Tuko pamoja? Na kuna wanawake wengine wanasema bwana, nitakuonesha ikiwa wewe umeoa mke wa pili na mimi nitatafuta mume wa pili. Si kuna wanawake wana fikra hizo? Haiwezekani wewe uwe na mke wa pili na mimi lazima niwe na mume wa pili. Lakini Abu Hanifa alipoulizwa vipi itakuwaje mwanamume aruhusiwe kuoa wanawake wanne lakini mwanamke aruhusiwe kuolewa na mume mmoja peke yake? Alafu by the way ni mujue ya kuwa Sheikh, wallahi Mungu yuko na hikma sana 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 sana. Nyinyi ndo mnasoma university na nyinyi ndo mnasoma mambo ya science sana. Kuna mambo mengine mimi nikuwaeleza mtasema wewe hutupanga, lakini mkiwauliza wenye kujua science zaidi, katika utupu wa mwanamke kuna germs fulani ambazo kwamba ziko pale. Zile germs zinaelewana na sperms ambao kwamba inaingia mwanzo katika ile utupu. Sasa kadri inabadilika, kila inakuja ya huyu ya huyu ya huyu, sasa zile germs zinakorogeka. Ndio ukaona mwanamke ambao kwamba yuwafanya shughuli hii na watu tofauti, inapelekea mpaka anatoa usaha sehemu zake za siri. Nimedanganya masema urongo? Ha? Yaani zile germs zimewekwa ni germs, lakini ile sehemu ndio wafaa ziketi, na zile germs dawa yake ni hii maji ya mwanamume ndo dawa yake. Lakini haya maji ya mwanamume yatakana yawe ni moja peke yake. Ndio ukaona mwanamke akifiliwa na mwanamume anaketi eda siku miezi 4 na siku 10. Ni lazima ujiulize kwa nini miezi 4 na siku 10 na mume ashakufa? Sawa? Kwa nini miezi 4 na siku 10 na mume ashakufa? Ni kwa sababu ile mazoea ile germs iliyopata kwa mume fulani iketi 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 mpaka irudi normal kama vile mwanzo. Ndo baada hapo huyu mke akaolewa na mume mwingine, inakuwa sasa kana kwamba ame-update yuanza upya. Mnanielewa ama mnacheka tu? Sawa? Na mimi nawaambieni, nendeni mkafanye uchunguzi. Nyinyi ndio mnasoma mambo ya university, mambo ya research, mambo ya science, mujiulize haya maswali na muangalie, mtaona kweli Uislamu umeendana automatic na uhalisia wa maisha ya binadamu. Sawa? Na pia Abu Hanifa akasema, akapiga mfano chupa ya maji hii, mwingine ametia kahawa, mwingine ametoa Coca-Cola, mwingine ametia juisi ya maembe, mwingine ametia parachichi ndani. Kila mmoja ametia humu ndani. Alafu wewe ukitaka parachichi yako utaipataje hapo? Sitakuwa cocktail tayari. Si ndio? Ni cocktail jama. Sasa hapo mtoto akija na kuwaje? Wajua ukiwa wapanda mbegu hauwezi tia mbegu ya maharagwe na mchele na tomato sehemu moja. Sawa? Lakini kwa hiyo hiyo ardhi moja waweza amua hapa napanda tomato, hapa mchele, hapa unga, ardhi moja sehemu tofauti, si ndio? Lakini sehemu moja, shimo moja utie mbegu zote hizo. Alafu ikitoka itatoka tomato ama itatoka maembe. Ndio maana Allah karuhusu wanaume wanawake wanne, wanawake waolewe na mume mmoja. Na siku zote wallahi Allah ameumba nature, mwanamume hawezi penda mwanamke hawezi penda wanaume wawili, hawezi. Mwanamke atapenda mume mmoja, hawezi penda wanaume wawili. Na ukiona ameolewa na ametoka nje, basi jua ni yale. Mara nyingine utapata mwanamke amelazimisha aolewe na mtu fulani. Kuna rafiki yangu mmoja anambia, bwana, nasikia binti fulani anaongea na boyfriend wake, anambembeleza, anambia bwana, usijali, si shekhe, tulikubaliana mimi nitakuoa, mbona sasa hivi uolewe na mwingine? Ambaye sasa wazazi ndio wamelazimisha, lakini usikubali, wacha nioe tu, baadaye wewe ndio utanishughulikia, pamoja na kuwa niko ni mume mwingine.
Si wanawake wanasema hivyo? Wanasema maneno kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu unajua sasa nishaolewa, huyu jamaa ashanifanya niwe second hand. Sasa hata kama nitatoka bado hawezi jua. Lakini kabla hajanioa, ikiwa wewe ninakupenda ushanifanya niwe second hand, yeye akinioa itakuwa shagundua, itakuwa ni ugomvi, si ndio? Mnanielewa ama nizidi kusherehesha zaidi? Sasa hao wanaume wanakusanyika wote, wanastarehe na huyu mwanamke. Na huyu mwanamke hakatai kwa mwanamume yoyote anayekuja. Twende kazi, wewe washa gari, gurudumu zizunguke. Wahunna albaghaya kunna yansibna ala abwabihinna rayat takunu alama. Hawa ni wanawake makahaba ambao kwamba wanaweka bendera katika milango ya majumba yao, ni kama alama kwamba mimi niko ready, yoyote anayetaka basi aje. Sasa kila mmoja anakuja na starehe naye na starehe naye, akipata ujauzito akajifungua, yomtafuta mtu ambao kwamba kidogo ni expert, ni muelewa. Huyu mtu ndo anakuja kuangalia yule kijana, yule mtoto aliozaliwa, kisha yuangalia wale watu wako sehemu ile. Huyu mtu akiona huyu mtoto kidogo anapua kama yako au macho fanana yako, basi yeye ndio yasema huyu ni mtoto wako, na wewe lazima ukubali. Na wewe lazima ufanyeje? Lazima ukubali. Sasa hivi falamma bu'itha Muhammadun bilhaqqi, alipotumilizwa Mtume Muhammad kwa haki, hadama nikaha aljahiliya kullahu illa nikaha an-nas al-yawm, alivunja ndoa zote za kijahili isipokuwa ndoa za sasa ambazo kwamba ni ndoa sahihi za kisheria. Na jana tulitangulia kuongea kwamba mwanamume wakati wa kijahili ilikuwa hana idadi ya kuoa, anaweza oa wanawake 50 na mwanamke hana say, kwa nini umeoa bila ruhusa yangu, kwa nini hujaniambia? Yuwafanya live live, kwa sababu mwanamke wewe ni bidhaa, mimi nimekununua, wewe huwezi niambia kitu. Na ilikuwa mwanamume anaweza mwacha mke talaka 100, lakini bado ni mke wake, sawa. Lakini Uislamu ukaja ukaweka idadi, mwanamume usioe zaidi ya 4, na Uislamu ukaja ukaweka idadi, talaka mwisho ni 3. Hii yote kwa kumkirimu na kumhurumia mwanamke. Kwa pamoja bado tunaongelea hali za Waarabu kabla ya Uislamu, ili tuone neema ya Allah kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla Uislamu ilikuwa Waarabu wanakunywa pombe kupitiliza sana, wanakunywa sana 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 sana, walevi. Na pia baadhi ya watu baada ya Uislamu pia ilikuwa wakiendelea kukunywa, bali Waarabu walikuwa wakitunga mashairi mazuri ya kusifu zaidi pombe. Wakati wa Khalifa Abbasiya Harun al-Rashid alimsikia mmoja katika washairi akisifu pombe zaidi, akisema da'i al-masajida lil'ubadi yaskunuha watuf bina hawla khammari liyasqina ma qala rabbuka wailun lilladhina sakiru walakin qala wailun lilmusallina. Asema tuachie sisi, waachie msikiti wenye kufanya ibada ndio iwe makazi yao ni msikitini, lakini sisi sehemu utakaotupata ni maskani ya pombe, tunajipigilia vizuri kamnyeso. Allah hakusema ole wao wenye kunywa pombe, lakini alisema ole wao wenye kuswali, fawailu lilmusallin, si ndio? Kwa hiyo sisi tuendelee kupiga pombe, wale ambao wamepewa tahadhari ni wenye kuswali misikitini, lakini wenye maskani ya kupiga kamnyeso hawajapewa tahadhari. Harun Rashid kwa mashairi haya ilikuwa anataka kummaliza huyu mtu na kumuulia hadi, kwa sababu amesifu kitu ambacho kama ni munkar. Lakini baadaye alitubia, kabla kufa kwake akaandika mashairi mazuri akasema, ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu ma li ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Lakini bado tunaelezea hali za Waarabu. Walikuwa wakinywa pombe sana, walikuwa wakicheza kamari sana, na afadhali kamari zao zilikuwa zina afadhali. Kamari za leo Betika ni mbovu hata kushinda kamari za zamani.
Kwa sababu kamari ya saa hii ni kamari inayofungamana na mtu kudai ilmu lghaib. Ni kweli ama si kweli? Sasa mtu adai ilmu lghaib, wewe waingia kamari kwa shilingi, na siku zote ukiona aliyekula basi ametangulia kuliwa. Lazima uliwe ndo ule. Na ufahamu ikiwa hujaliwa na umekula, unaenda kwa mtego wa kuliwa zaidi ya ile uliyokula. Maanake mtu ataanza na shilingi 100, atashinda 10,000. Ataingia na 1,000, atashinda 50,000. Ataamua niingie na 50,000, atashinda 1,000,000. Ataamua ingie na 500,000 ama ingie na laki, ataingia na 500,000 zitaliwa. Ataingia na 500,000 zingine zitaliwa. Ataingia na 50,000 zitaliwa. Yaani mara nyingi huo unaliwa sana kushinda ile uliopata. Na ukiona wapata, basi ndio unawekewa mtego wa kuingia zaidi shimoni. Zamani ilikuwa ikifanywa kamari, watu wakishindana, kama kweli hili jambo tushindane, wewe toa 500 na mimi nitoe 500, atakayeshinda atazichukua zote. Lakini siku hizi watu vijana wanadai mpaka ilmu al-ghaib. Game haijachezwa Man City na Man United, wewe tayari ushaelezwa itachezwa. Bao ya kwanza atafunga nani? Mnamjua mchezaji anaitwa nani? Bao ya kwanza atafunga nani? Bao la pili atafunga sijui Beckham. Bao ya tatu atafunga sijui nani? Utamtaja majina. Yaani mpaka waeleza. Kisha kuna nyingine mpaka kuambia eleza atafunga kwa mguu ama atafunga kwa kichwa ama atafunga kwa goti. Wewe wajaza pia atafunga kwa kichwa. Shekhe, hii ni ilmu al-ghaib, kitu kijafanyika wewe tayari wajidai wajua, wajaza tu, wajaza tu. Subhana malikil quddus. Na wengine wako katika khutba na labda game inaendelea, lazima afuatilie. Yufuatilie hapo hapo online. Na hizi kamari zimeletwa ili kujenga uadui. Inma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawatu wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Shetani anataka kutia baina yenu uadui. Kuna jamaa mmoja waizi hao, sikieni hichi kisa. Waizi wameenda kwa nyumba fulani kuiba huko sehemu za Amerika, kabomoa nyumba vizuri kwa ustadi na umakinifu, yani hata mtu akija hawezi gundua kwamba hapa ilibomolewa. Wakaingia nyumbani, sehemu inawekwa pesa, wakazifurunya zote, wakaziiba. Kisha baada ya kuziiba, jamaa akaja akaketi mahali na waizi wenzake watatu, zile pesa mrundiko akaziweka pale juu ya meza. Bado wako katika nyumba ya watu, si ndio? Kisha akamwambia mwenzake, toa karata tucheze. Yule mwenzake mwili watetemeka, babaika, tutakuja tutashikwa, mission tushaimaliza, twende zetu. Ambaye shaka, nisikilize mimi, toa karata tucheze. Kisha baada akafungua friji pale, akatoa Coca-Cola zake tatu, kila mmoja akapewa watu, tunyweni Coca-Cola, piga tucheze karata zetu. Akacheza. Sasa mmoja yubabaika, lakini huyu ana wasiwasi. Mara mwenye nyumba ametoka, ameona jamaa wameingia nyumbani. Mwenye nyumba tayari ametoa bunduki, amewashikia, nitawaua, mumenibia nini na nini, kweni hapo hapo. Wale jamaa wakuwa fresh, lakini hawana wasiwasi. Huyu mwizi mkubwa ambaye wenzake, tucheze, endelea kucheza wewe, hata usio na wasiwasi. Cheza, piga soda yake. Yule akashangaa, akabidi apige simu polisi, njoo hapa, kuna watu wamenivamia hivi na hivi. Na huyu jamaa hapo anaendelea kucheza karata, ameweka television sauti ya juu na huku anacheza. Polisi ankuja, ameona zile pesa zimepangwa pale, nyinyi mmeingia mmeiba. Yule mwizi mkubwa akamwambia, la, sisi hatujaiba kabisa katika hii nyumba, sisi hata si waizi. Kwa nini mnasema hivi? Huyo akudanganya. Yeye anadanganya vipi na amesema mmekuja kuniibia? Huyo ametuita hapa kwake tucheze kamare. Hata hao wenzangu wako hapa na karate hizi hapa. Kama sisi kukuiba hizi pesa tungezipata, tungeepa nazo. Mbona bado tuko hapa? Sasa tumecheza naye kamare, tumemshinda, pesa zimpatikana. Sasa badala sisi tuende na pesa zetu, ndo amekupigia wewe simu tumemuibia ili atupokonye haki yetu. Sasa yule polisi akamwambia, bwana wewe mambo ya kunisumbua, umeibiwa.
Na hii mchezo ni ya haramu, mnacheza. Kwanza ilikuwa fani washike, sitaki. Kumbe wacheza kamare. Sasa akashindwa kumuelewa yule, ajaribu kujitetea, lakini wao wasema la la, wewe wacheza kamare, hawa kwani ni wazimu wa kuibia alafu wabaki hapa hapa? Haiwezekani. Sasa yule polisi akaenda zake, wale waizi wakamwambia, bwana, wajua huyu ana bunduki, sasa naomba utuhami tufike salama nyumbani kwa amani, isije huyu akatuvamia akatupokonya tena. Sasa hawa waizi ndo wakahamiwa na polisi wafike salama nyumbani baada ya kuwa washaiba. Ndo mara nyingine unaambiwa usikimbilie haraka kutafuta suluhisho kabla hujajua kiini cha jambo. Sasa huyu alikuwa mzembe, amepiga polisi sijui nini nini, kisha baadaye polisi amekuja kuwasaidia waizi wafikie malengo yao. Sasa hii kamari inaleta uadui na chuki baina ya watu, kwa sababu wewe waonaje kila wakati wacheza kamare, yule unacheza naye wa kukula, yule unacheza naye wa kukula, wewe wasikia vipi ndani ya moyo wako shekhe? So wasikia vibaya zaidi. Na shekhe, kampuni nyingi zilizoingilia kamare zilifilisika. Nimedanganya maana nimesema urongo? Na mara nyingi shekhe, kitu inaitwa kamare, hasa kamare ya sasa, ina madhara matatu. Dhara ya kwanza ni uwizi, unaibiwa iko umeona. Dhara ya pili ni riba, unatoa shilingi 10 unapata shilingi 20 ama shilingi 50. Dhara ya tatu, vijana wanajifanya wao wanajua ilmu al-ghaib na hakuna. Na yote Allah asema fahal antum muntahun, je, nyinyi mtaacha? Lakini vijana wengi wameingia katika kamari, wajua kwa sababu gani? Kwa sababu wanapenda, vijana wanapenda wapate mali nyingi kwa rahisi na kwa haraka. Vijana wengi wanataka wapate mali nyingi kwa rahisi, yani uketi nyumbani tu wafuatilia online, ukiingia kamare, alafu kwa haraka ushinde tu, ambao kesho njoo uchukue milioni zako 5. Ndio maana vijana wengi wameingia kwa kamare, hawataki kujisumbua wala kutoa jasho wala kuhangaika. Allah amekataza kamare, na hii kamare ilikuwa wakati wao, na inamzuia mtu kumtaja Allah na kuswali. Allah ametukataza, ametukanya tukanyike na mambo haya. Na jambo lingine la tatu lilioko kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waarabu, ilikuwa riba kwao ni nyingi sana. Kuna riba al-fadhl wa riba an-nasia. Riba an-nasia ni ile ambayo kwamba inaongezeka kwa kiasi cha wewe unavyopitiza muda. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba dha'afan mudha'afa. Walikuwa kila riba sana. Kuna riba ya hapa na hapa, yani ya haraka. Sawa, mimi nakupatia tende hizi ambazo kwamba ni hivi, wewe nipatia tende za ajwa, na mimi nakupatia hizi kilo 10, wewe nipatia tende za ajwa kilo 2. Ni riba hiyo, kwa sababu riba ni kupeana kitu kinachofanana, mmoja atoe kidogo, mwingine atoe kingi. Hiyo ndio riba. Usiniulize, je, kununua credit kwa simu ni riba ama si riba? Maana wanunua credit walipa 50 na waletoa credit ya 45, si ndio? Ni riba si riba hiyo? Ha? Je, kati ya credit na pesa zinafanana hizo? Yakub, zinafanana credit na pesa? Hazifanani. Kwa hiyo si riba. Riba ni kitu kinachofanana. Umepewa pesa umerudisha pesa, lakini hapo umepewa credit umerudisha, si riba. Sasa wao pia walikuwa wanapenda sana kufanya riba. Walikuwa mtu anakukopesha pesa na kuambia ilipe Ijumaa, ikifika Ijumaa yuaja kukuuliza waweza lipa ama nikuongezee muda. Ilikuwa ulipe shilingi 2000, lakini kwa sababu umeshindwa kulipa Ijumaa, mimi nakuongezea mpaka next Ijumaa, lakini utalipa 2500, sawa? Mtu asema sawa. Next Ijumaa ikifika, mambo chagua, unalipa 2500 ama nikufanyie 3000 ulipe next Ijumaa nyingine. Sasa mtu asema sawa. Sasa ikiwa umeshindwa kulipa 2000 utaweza kulipa 3000? Inaongezeka inaongezeka namna hiyo. Na saa hizi alhamdulillah, hawa maneno waliokuwa wakisema, walisema innamal bai'u mithlu riba, biashara ni kama riba, kwa sababu biashara wapata faida na riba wapata, wasema biashara ni kama riba.
Lakini fahamuni, biashara si kama riba. Biashara ina hasara na lakini riba iko na hasara kweli? Wewe ukienda kuchukua deni kwa bank, wale bank wanajua hasara kweli? Ni faida tu. Kwa hiyo riba na biashara ni tofauti. Lakini leo utaambiwa bwana, mimi nilikuwa nataka gari fulani Land Cruiser, hiyo Land Cruiser inauzwa milioni 10. Sasa nimeenda kwa bank, bank wameamua watanunulia hiyo Land Cruiser kwa milioni 10, lakini mimi watanuuzia hiyo Land Cruiser kwa milioni 11. Kwa hiyo mimi na wao tumefanya biashara. Je, hapo kuna riba ama kuna riba? Sheikh, subhanallah, tuacheni kumchezea Mungu, kumfanyia Mungu ujanja. Riba iko pale pale. Tofauti ni kuwa hawajakupa pesa, wamekupa gari, lakini riba iko pale pale. Kwa hiyo tuogopeni vitu kama hivi. Na hao Waarabu pia walikuwa na ada fulani akifa maiti. Sheikh, hao Waarabu kabla kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaamini kwamba kuna kufufuliwa, na nitawaonesha kwamba walikuwa wanaamini hivyo. Ndio ukaona hata Allah katika Quran alisema za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, wanadai waliokufuru kwamba hawatafufuliwa. Hivi mtu ukisema kwamba wewe unadai kwamba hujui hili jambo, inamaanisha kweli hajui ama yuwajua lakini yuwajifanya hajui? Mnaelewa Kiswahili changu? Hivi wewe msanifu unadai kwamba hili jambo ulijui, mtu akuambia hivyo anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba unajua lakini unajidhihirisha kwamba ufanye nini? Hujui, si ndio hivyo? Ndio ukaona Allah amesema kwamba hao wanadai kwamba hakuna kufufuliwa, bimaana hili la kufufuliwa ilikuwa wanaliamini, lakini wanadai tu kwa maneno yao, lakini kuamini wanaamini. Na hapa ataeleza ada yao, kanu yakumuna bidafni almayit, mtu akifa ilikuwa wanamzika, fi buyutihim bimalabisihi, yule maiti yuzikwa kwa nyumba yake na kwa mavazi yake aliyovaa. Wakad naha alislamu an dhalika, na Uislamu umekataza hivyo. Wakanu yaqiluna naqata almayit inda qabrihi, na walikuwa wanamfunga ngamia katika kaburi ya yule maiti. Mwenye ngamia, mfano mwenye ngamia ni mimi, mimi nikufa, nazikwa na nguo zangu ndani ya nyumba yangu, kisha yule ngamia wangu yafungwa katika ile kaburi langu. Tuko pamoja? Wayatrukunaha fi hufratin bijawari qabri almayit, na wanamwacha yule ngamia katika shimo fulani, yani tayari kuna shimo lishaandaliwa, yule ngamia amewekwa ndani ya ile shimo, hawezi toka. Kisha shingo yake imefungwa mahali na kamba, hachomoki kabisa. Sawa? Wanamweka huo ngamia hapo, duna taamin wa sharabin hatta almaut, hapewi kula, hapewi kunywa mpaka ngamia huyo afanyaje? Yuwafariki ngamia yule maiti. Wa ahyanan yaqumuna biharqiha ba'da mauti, na akifa mara nyingine wanamchoma huyu ngamia baada ya kufariki, i'tiqadan minhum. Hapa ndo point, wanaitakidi wao wanaokufanya hivyo Waarabu, anna almayita idha uqilat dabatuhu hushira yawma alba'thi rakiba, huyu maiti ngamia wake akiwa amefungwa na akafa pale katika ile kaburi aliyozikwa mwenye ngamia, basi huyu mwenye ngamia atafufuliwa siku ya Kiyama aliyakuwa yotembea akiwa amepanda ngamia. Wa amma man lam yuqal dabatuhu hushira mashia, ama yule ambaye kwamba ngamia wake hakufungwa katika kaburi na ngamia akafa pale, huyu akifufuliwa atafufuliwa akitembea na miguu yake, atembei juu ya ngamia. Sawa? Waamini, wanaamini, lakini tu ni ile ukaidi tu wa kawaida. Amma ahlu Makka, ama wale watu wa Makka, fakana idha mata ahadu sadatihim au ashrafihim, ilikuwa akifa mmoja katika mabonyenye wao au watu watukufu wakubwa wao, aghlaqu aswaqahum, ilikuwa akifunga masoko yao, Hidadan limautihi, kwa huzuni ya kufa mtu bwenyenye mzito, wa idhaman wa taqdira, na kumwadhimisha na kumtukuza na kumheshimu. Wayahtashiduna inda baitihi, na wanakusanyika katika nyumba ya huyu bwenyenye, litashyiihi ila mawdhi'i dafnihi, ili kumsindikiza mpaka sehemu watakaozikwa. Pamoja na haya yote, tukisema tuongelee hali za Waarabu kabla Uislamu, kuna mambo mengi sana, lakini pamoja na haya yote sisi ni waadilifu. Hawa Waarabu kabla Uislamu pia walikuwa na tabia nzuri, walikuwa ni wakarimu. Kuna wale walikuwa ni wakweli kwa ahadi, kuna wale walikuwa wakitetea wenye kudhulumiwa, kuna wale ambao kwamba walikuwa wakiwahami majirani, kuna wale ambao kwamba walikuwa wakiwakirimu wageni, na miongoni mwa sifa nzuri walizokuwa nazo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa ametumilizwa kwa Waarabu wenye tabia mbaya hizo zote na tabia nzuri kama hizi, alisema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa ili nitimize tabia nzuri. Bimaana hawa Waarabu tabia nzuri baadhi yao walikuwa wako nazo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutimiliza na kukamilisha. Mwisho kabisa, Waarabu walikuwa wanasifika kwa ushujaa, walikuwa na ushujaa mwingi sana. Ndio maana mmoja katika Waarabu hawa ametoa mashairi anaitwa Antara, amesema: la tusqini maa alhayati bidhillatin bal fasqini bilizzi ka'sa alhandali ma'u alhayati bidhillatin kajahannami wa jahannamu bilizzi atyabu manzili. Anasema usininywishe maji ya uhai kwa udhalilifu, bali ninywishe mimi maji machungu, lakini nikiwa niko na izza na utukufu wangu. Kwani maji ya uhai kwa udhalilifu ni sawasawa ninaishi ndani ya moto, lakini kuishi ndani ya moto na izza ni sehemu nzuri kuliko kuishi kwa amani na kwa udhalilifu. Ndo akasema nife aliyekuwa nimeinusha kichwa ni bora kuliko niishi aliyekuwa nimeinamisha kichwa. Tuko pamoja? Fa imma hayatun tasurru sadiqi wa imma mamatun yughidhu al-ida. Wakasema imma niishi hali ya kuwa rafiki yangu anafurahika, au nife hali ya kuwa adui yangu ameungulika na ameumia zaidi. Hii ndo hali ya Waarabu kabla Uislamu. Inshallah Allah akitupa uhai na uzima, next week tutakuja tumuongelee babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ni Abdul Muttalib. Tumuongelee yeye mpaka kupatikana babake Mtume, mpaka kuzaliwa Mtume. Tutakuja tuongelee, ndo tunaanza kuingia katika sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulipopata ni taufiki ya Allah, na Allah turuzukie ikhlas na atuwekee katika mizani hasanati zetu, na tulipokosa ni utache wa ilmu yetu na nafsi zetu na shetani, na Allah tusamee, atuelimishe mengi tusiyoyajua, na turuzukie ikhlas zaidi kwa yale machache mazuri tunayoyafanya na mengi mabaya tunayoyafanya, kama alivyotustiri atusamehe. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mtu auliza kama hiyo credit ya kufanya vizuri kama ni riba. Kama ni riba.
Si riba credit. Credit sio riba, kwa sababu riba ni kubadilishana kitu kinachofanana kwa faida kama nilivyosema. Sasa ukiwa umepewa credit na wewe umetoa pesa, ni vitu viwili havifanani, credit na pesa. Waweza tumia credit yako kununulia maziwa? Ha? Nijibuni. Hauwezi, si ndio? Kwa hiyo credit, wewe ukilipa credit hauwi kwamba ni riba, kwa sababu ama ukijiuliza mbona mimi nalipa 50 wakati wamenipa 45, nitakwambia hapo ni huduma hiyo, huduma yako, badala ya kuenda mpaka dukani umalize energy yako ununue, yeye amekupa hapo direct. Lakini imeitwa si kwa sababu ni huduma ndio imeitwa si riba, imeitwa si riba kwa sababu ni vitu viwili tofauti, pesa na credit. Ingekuwa pesa na pesa ni riba, fuliza ni riba, kwa sababu wewe wapewa pesa na wewe walipa pesa. Wallahu bihi alim.
Si ndio hiyo kukopa credit ndio kwa jahazi ama? Hiyo ndio tunaongelea, si riba hiyo. Si riba, si riba. Wallahu bi alim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.